Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana katika kikosi cha PSG bado ni makosa ambayo wameonekana wakiyafanya pia katika safu yao ya ulinzi, hasa kwenye kulinda mipira ya juu, kwa maana ya set pieces ambazo zinatengwa. Timu hiyo imeconcede magoli mawili dhidi ya Tottenham Hotspur kwa mipira ya namna hiyo. Sasa mara baada ya kuhitimika kwa mchezo huo, zimeibuka sauti mbalimbali za waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wakiendelea kutoa lawama zao kwa mwalimu Luis Enrique kwa kumtupa nje golikipa Gianluigi Donnarumma. Hii inakuja siku moja tu mara baada ya kosa kubwa alilolifanya yeye Julian Chevalier ambaye ni golikipa mpya wa kikosi cha Paris Saint-Germain, makosa aliyoyafanya na kuwazawadia goli Tottenham Hotspur goli la pili, miongoni mwa ukosoaji mkubwa ambao amekumbana nao nyakati hizi ambazo amemweka pembeni golikipa wake namba 1 Gianluigi Donnarumma. Lakini mbali na hivyo pia bado PSG inaendelea kukosolewa kama timu ambayo haina kiungo wa ukabaji wa kati wa asilia ambayo amekuwa naye. Wanamtegemea Vitinha ambaye katika mchezo dhidi ya klabu ya Chelsea alionekana kuwa na makosa mengi, na jana pia katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur ameonekana kupitia wakati mgumu kucheza dhidi ya Pape Matar Sarr.